Faida kubwa wa hizi za shirikisho tukianza nazo, kwa sababu mmeniambia na historia zao. Azam ananufaika hivi, ana kocha bingwa wa michuano hii, Florent Ibenge, ana nyota mahiri wengi kweli kweli wamepita. Anaye nyota wa Kitanzania namba 10 bora kabisa kwenye ligi yetu Faisal Salum, Zanzibar Finest, Faila Sufi, na wengineo wengi tu nyota mahiri. Lakini faida nyingine ya Singida, ana kocha ambaye aliifikisha Yanga robo finali group stage kwa mara ya kwanza miaka 25 toka 1998, Yanga ambayo ilikuwa mshindi wa 4 kwenye kundi lake baada ya wa kwanza kuwa ASEC Mimosas ya kina Didier Zokora, mabingwa wa Afrika 98. ASEC Mimosas ndio ubingwa pekee walionao wa klabu bingwa. Lakini wa pili hilo kundi alikuwa Raja Casablanca ya Morocco, kwa maana ASEC ya Ivory Coast. Lakini vile vile Mining Rangers ya Afrika Kusini ambayo Yanga alipata alama moja kwake Benjamin, akapata alama moja na Raja. Kwa Yanga alipambulia alama hizi mbili. ASEC alimuosha Yanga nje ndani, Raja alipata 6 kule kwa Yanga na yule Mining alipata kule 2-1. Kwa Yanga akawa wa 4. Baada ya 98 ndio ikaja 2023 24 ndio nakumbuka kocha Gamondi akaipeleka group stage, ikawa miaka 25 toka wacheze group stage ya klabu bingwa, lakini vile vile wakafika robo finali, wakaenda mbali zaidi, ambayo ni ya El Gamondi, robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo kwa wakati ule Mamelodi Sundowns sifa yake ni alikuwa na misimu mitano mfululizo, wastani wake wa kupachika kamba nyavuni, wastani wake wa kupachika kamba nyavuni ni 2.5 goals, naeleweka, per game. Yani ana uwezo wa kufunga goli zaidi ya 2 katika miaka mitano mfululizo, wastani. I say kila game inachukuliwaje? Wastani ni ile unaweza ukashinda mechi 4 bao 5-5, alafu kuna mechi ukafunga 1-1 au usishinde. Kwa hiyo wanajumlisha idadi ya games pa hiyo na nini na mambo yao, wanapata wastani 2.5 2.5. Yanga aliweza kuwadhibiti Mamelodi ya moto. Kumbuka Mamelodi 23 24, mwaka 23 Disemba ni mabingwa wa AFL. Sawa, mabingwa wa AFL, michuano mipya kabisa kabisa ya thamani Afrika ambayo ilifunguliwa Benjamin Stadium na Infantino, si ndio? Yes, rais wa dhamana ya soka ulimwenguni FIFA. So Mamelodi walizuiliwa na Yanga dakika 180 home and away. Yani Benjamin Stadium na kule kwao Afrika Kusini, Mamelodi hakupata goli dhidi ya Yanga. So tulitoa sifa kwa Gamondi kuwa na ukuta mahiri, si ndio? Lakini vile vile Yanga alionekana kama vile kuna goli anataka kuzurumiwa na Aziz Ki, alifunga hilo likaambikana, ikaonekana kwamba si goli. Kwa hiyo tulimpa credit Yanga kutolewa na Mamelodi, timu hatari sana Afrika, na kuonekana yeye ndo walau alipata goli, kuweza kumheshimu Mamelodi kucheza naye dakika 180, it wasn't easy, hakikuwa kitu rahisi. So hiyo ni historia ya Yanga katika mafanikio yake kwenye michuano ya Afrika. Ukigangamaa zaidi kiujumla general, sasa Yanga 2023 alimtoa top scorer Fiston Kalala Mayele, lakini vile vile aliingiza Djigui Diarra kwenye top 5 ya magolikipa bora barani Afrika. Nakumbuka Williams wa Mamelodi Sundowns alinyakua hiyo gloves, ndio ya Afrika, Golden Glove. Lakini vile vile aliingiza kocha bora top 3 Nabi, kama nakosea top 5 Afrika. We good? Hiyo 2023 mafanikio yake nimesema kiujumla. Lakini vile vile Yanga iliingia top 5 ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023 kwa kuona mafanikio yake kuingia fainali dhidi ya USM nini Alger, ambaye kocha wake Benchika mwaka huu alikuwa kocha bora ambaye alibeba kombe la shirikisho, akabeba na Super Cup dhidi ya Al Ahly ya Misri Cairo. Kwa huu ni wasifu wa pamoja wa mafanikio ya Dar es Salaam nini Yanga Afrika. Simba nimetaja namba zake. Robo finali sio chini ya 5, kombe la shirikisho 2, kuna ile robo finali 1 Na hii ambayo alicheza mpaka fainali kombe la shirikisho Zanzibar. We good last season. Lakini vile vile ana mafanikio ya kuwa na robo fainali za klabu bingwa sio chini ya 3 hadi 4. Sawa, kwa ujumla wake. Iwe mfululizo iwe nini, mimi I don't care, lakini ana robo fainali zisizopungua 4 klabu bingwa. Namba zake ziko pale, one of the best clubs Africa kwenye namba za CAF, top 5 yuko pale, si ndio? So huyu Simba ana uwakilishi mzuri barani Afrika. Sasa nimetaja factors mbalimbali ambazo kiujumla wake Azam na kocha wake Ibenge, Gamondi, Singida, kocha wa pekee Gamondi by the way mwenye taji la ubingwa bara tulionao hapa ndani. Hakuna kocha mwenye taji hilo. Naeleweka? Oh yes, katika makocha wakuu wote mwenye taji la ubingwa bara hapa kwetu Tanzania ni Miguel nini Gamondi, na sio tu ubingwa, tano tano za kutosha anavyotaka klabu yoyote ile. Yaani wewe kama unajeuri kwa Gamondi, mletee timu, alikuwa anafanya anavyotaka, kazifanya timu zote, kazifanya anavyotaka, na alikuwa na kikosi hatari kweli kweli. Kwa Gamondi tumpe heshima yake. Ana nahodha ambaye ni Khalid Aucho, 4 years consecutive ndani ya ligi yetu, one of the best midfielders ambao tumewahi kuwa nao kwenye ligi yetu, lazima tuweke heshima yake. Clatous Chota Chama, ukizungumzia wachezaji watano Afrika hatari kwenye numbers za magoli, Clatous yuko pale, Mwamba Lusaka, si ndio? Yuko Singida Black Stars, wana kocha bora, wana midfield ya kihistoria katika miaka hii mitano minne hapa ndani, lakini wana Chama ambaye ni mfano wa nyota yote alikuwa akiingia nchi hii lazima uulizwe anamweza Chama. MVP huyu wa kipekee kabisa kwenye nchi yetu. Ukizungumzia viungo washambuliaji, zawadi tuliwahi kupata, Clatous lazima utoe sifa yake. We good. Kwa hiyo nimejaribu kutaja sifa mbalimbali. Nini tunaenda kukikutana nacho? Aina ya makundi tulionayo, historia ya teams ambazo zilizopo, ubora wa hizo club, current form ya hizo klabu saa hii. Hapa sasa ndipo ambapo patamu. Simba ipo kwenye hali gani? Yanga ipo kwenye hali gani? Singida ipo kwenye hali gani? Azam je, huyu wa Namungo? Mbona mnacheka? Azam huyu wa Namungo juzi. Kiukweli kwanza niseme asante Mungu kwa kuendelea kushuhudia ligi yetu ikiongezeka thamani. Ilikuwa mechi watu wakienda uwanjani, naomba kuweka mguu. Watu wakienda uwanjani, Yanga, Simba, Azam, Singida, tafsiri ya haraka washapata alama tatu wao. Anaangaliwa tu opponent anaenda kukutana naye. Nikiri klabu nyingi hapa Tanzania zimepanda thamani, na hii inachochea chachu ya kuongeza upinzani na ushindani kuwa mkubwa kwenye ligi yetu. Yaani nikisema kuna timu inachukua ushindi kirahisi mechi tatu mfululizo, so far tangu ligi imeanza sijaona. Unafiki sitaki. Simba papatu papatu, Yanga mpapatue mpapatue, Azam ngonga ngongele, Singida ngongongo. Yaani kila mtu anamtafuta mwenzie wapi alipojificha akaokote. Anayeenda uwanjani tunaambiwa kachukua tatu kiurahisi, so far hakuna. Staki unafiki. Nani kapitia njia ipi? Nani alipata na misukosuko? Nyota yupi sijui majeruhi, sijui kocha alifanyeje, nani kachelewa kikosi, muunganiko haujapatikana. Sisi wadau wa soka tunaweza tukalitazama hilo kwa mapana, lakini huyu anayetufuatilia kupitia Choice, Bongo Headline na Matole, yeye hiyo sio shughuli yake. Sisi wengine ambao ni wadau na wachambuzi, walau tunaweza tukafanya hiyo analysis tukasema huyu kocha mpya apewe muda, hata hivi Pantevu pengine, au kocha wa Yanga, au labda sijui hivi. Lakini Gamondi je? Aucho mpya ligi hii? Clatous Chota Chama, yeye Gamondi si bingwa yule ligi, mbona mpopoe mpopoe? Mdau wa timu, endelea na udau wako. Alafu mashabiki, jaribuni ku notice kuna wachambuzi na wadau wa timu. Kuna watu wapo wanachambua kwa ajili ya timu fulani. Mimi nishakuambiwaga Simba, nilizungumza Simba vizuri miaka hii minne mfululizo.
And now naizungumza Yanga mfululizo. Kwa mimi nazungumzia timu inayofanya vizuri tu. Naomba nieleweke. Yaani saa hii Simba ikianza kufanya vizuri nahamia Simba. Mimi nazungumzia taifa. Timu inayofanya vizuri ndio nitakayoiongelea. Simba alibeba ubingwa mara 4 mfululizo wa kubeba. Nilikuwa nashabikia Simba katika kuyazungumza. Yani katika kuzungumza mazungumzo yangu nashabikia mazuri ya Simba. Naelezea na tafsiri uzuri wao. Kwa nini alifanikiwa wapi Patrick Aussems? Simba kipa wao Aishi Salum Manula walimleta kwenye hiyo timu, kipa aliokuwa anafanya vizuri Yanga akaipa sare. Mtu wa Mbeya unamfahamu nani? Beno Kakolanya. Yani makipa bora wa taifa wote walikuwa Simba. Hapa naeleweka. Namba 2 wana Shomari aliyeenda mpaka Ufaransa. Wanazana Kulibali, wana Jian. Hao wote namba 2. Namba 3 wana Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, wana Asante Kuasi. Hapa kuna Erasto Nyoni, Juuko Mushidi, kikosi cha kwanza Uganda, wana mtu anaitwa Seji Pasco Wawa. Hapa wana James Kotei Bala, wana Mzamiru Yasini wa moto, wana Jonas Gerard Mkude, wana Haruna Niyonzima Fabregas. Upo kule kuna Emmanuel Okwi, baadaye Clatous Chota Chama, baadaye Jose Luis Miquissone. Upo baadaye anaibuliwa Miraji Athumani Sheva, anakuja yule dogo Rashidi Juma. Upo kule juu kuna Meddie Kagere, John Raphael Bocco, lakini vile vile wanaye Mugalu wakaja. Hivi hafu hao watu hapo anapigwa Al Ahly, anapigwa AS Vita, anapigwa sijui nani. Yaani wewe unataka mimi nifanyeje yani? Niseme Simba mbovu? Ah, nisaidie yani mimi mwehu. Sasa hivi vitu vilikuwa vinajidisplay vyenyewe. Flow naiona, mtiririko nauona, mafanikio nayaona, vyuma vyuma, nimekutajia vyuma hapo ukimbii mpaka sasa hivi bado upo, unafanya nini? Wewe hapo ukimbii, kwani ukimbii? Shomari alivunjika msimu mzima, Zana Kulibali ana cover. Tukasahau Shomari. Asante Kwasi alikuwa beki bora kabisa Lipuli huko. Kaja Simba anayekuwa benchi na Mohamed Hussein Zimbwe wa moto hivi. Gadiel Michael ametoka Azam, kalilia kwenda Yanga, kalilia kwenda Simba. Yuko ubaoni. Huyo ni mbadala wa Shabalala, tunaamini ndio future ya taifa. Yuko benchi. Sasa mimi ningekuwa mweu niseme Simba mbovu. Ndio maana nikawa naizungumza positive na kufafanua alivyoondoka Kotei, nikasema hii anguko. Umeona kuja kina Fraga, nikaona kuna Walau, kina Tadeo Lwanga, nikaongea nikaongea, vitu haviendi. Yanga wakachukua advantage ya mapungufu ya nini? Ya Simba. Nikaona akaingia kijana ana vision. Umeelewa vizuri? Kaenda Spain, karudi, karekebisha vitu, kafanya sajili za maana, Yanga imeshika hatamu. Hivi una Juma Shaban. Juma Shabani soda ya Bemba. Sawa? Kule una Kibwana Shomari mbadala. Una Lomalisa ambaye pia ana mbadala wa Kibwana anakujaga huku. Sawa? Alianza Dickson na Bakari Nondo Mwamnyeto. Baadaye anakuja Januari baada ya mapinduzi, analetwa Baka. Anaingia kwenye kikosi straight. Anaondoka Faisal Salum mwezi wa 10, 11 zogo lake linaanza Januari, analetwa Mudathiri haya bas. Mechi ya kwanza klabu bingwa kuperform na Mazembe hapa, alipiga bonge ya mjiwe hapa Benjamin Stadium. Kwa babake. Upo babu. Mzigo hapo ulimwagika hapo. Sawa? Wanakuja kina Fiston. Fiston anakuja amekutana na mtu ambaye alikuwa ana perform nyuma, anaitwa Makambo. Mechi ya kwanza ya Ngao, mtangazaji Ibwe, yule Ibwe yule anayeongelea Azam saa hii, anasemaje? No Makambo, no problem. Tunaanza kutetemeshwa nchi nzima. Walitetema mpaka Simba kwenye mazoezi. Pwakala pwakala, nchi nzima mpaka makanisani. Kweli kuna mpaka wachungaji walikuwa wanatetema bula. Fiston akatusahaulisha Makambo. Hivi nitoke niseme Fiston hajui wewe, unaweza kusema Fiston hajui wewe?
Hapana.
Balala Fiston Kalala. Alidi yule pale nimemzungumza tangu day one. Kuna mtu anamweza Alidi? Na kuuliza wewe miaka 5 hii hapa nchini namba 6. Yes. Pacome si yule. Tulizungumza kuhusu icon ya timu. Chama alikuwa icon wa ligi. Chama akiwa Simba ilikuwa ni icon ya ligi. Saa hii icon no doubt Faisal Pacome. Nisaidie wewe, Simba leo hii wana mchezaji gani icon wa ligi? Bula, Mjo. Nitajie icon ya Simba wewe ya ligi.
Icon ya Simba ya ligi.
Mchezaji. Yani tunatakiwa tutoe mchezaji akaitambulishe ligi, icon nani? Sasa hivi Simba.
Hamna.
Huna.